Leo ni siku nyingine tena, naitwa Peter Masaga, mwandaaji wa masomo ya kurekodi. Kwa hiyo ninawakaribisha wote kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki ambacho leo nimeona ni vizuri niweze kuwafundisha namna ya kufanya mastering kwenye FL Studio. Kwa hiyo ninaomba tuanze pamoja, na kama patakuwepo sehemu ambapo hauelewi, basi unaweza ukaachia komenti zako hapo chini. Lakini pia niombe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili pia niweze kujua kama nina watu ambao wananifuatilia kwenye channel hii. Kwa hiyo bila kuchukua wakati, nitaweza kuanza. Nitaanza biti yetu ya leo ambayo tutaenda kufanyia mastering, ndio kama hii ifuatavyo. Okay, kwa ufupi na imani kwamba kuna kitu umeweza kusikia hapo. Nimejaribu kutengeneza biti kama ya zuku hivi, imechanganya changanya ndani, unaweza ukapata zuku, unaweza pata afro. Kwa hiyo nimejaribu kutengeneza kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo ningependa leo niwafundishe kufanya mastering kwenye program yako ya FL Studio. Okay, kitu cha kwanza ambacho mimi nakifanya, nilikuwa nimetumia hii hapa slate, lakini hitaji niweze kukufundisha vizuri viwango ambavyo natakiwa vitumie kwenye kufanya mastering yako iwe nzuri tena yenye kuvutia. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukifanye, au unatafuta parametric EQ 2 ambayo ndio hii hapa kama ifuatavyo. Alafu una play beat yako wakati unafanya mastering kama ifuatavyo. Unapanua jedwali yako kama hivyo, alafu utaanza kupandisha kwenye queue yako moja baada ya nyingine. Ninapanua zile sehemu ambazo zinaonyesha zina nanili frequency zake ziko chini. Okay. Nikishafanya kama hivyo, kitu kingine nakuja kwenye enhancer, stereo enhancer. Alafu hii hapa ninaiweka default hapo juu. Alafu ninasikiliza. Unaweza tumia hiyo njia ya kwanza, ama unaweza ukazima hii alafu ukaja maeneo haya uka enhance kidogo.
Isiwe kubwa sana, kidogo tu. Nafikiri unasikia utofauti hapo. Kitu kingine ambacho nitakifanya, nitatafuta Slate Digital. Tafuta kama hauna hii Slate Digital, unaweza ukaisearch tu ukaipata. Waga zipo sana tu zinapatikana kwenye online. Kwa hiyo okay, ukishapata Slate Digital kama hivyo, kitu ambacho nakifanya, sorry kidogo kuna tatizo la kiufundi kidogo. Kitu ambacho unakifanya kingine, unaanza kudili na hii sasa ili kupata muziki mzuri. Kwa hiyo nitaplay wakati hapa ndipo penye magic. Kwa hiyo nitaplay wakati ninafanya mastering. Kwa hiyo nifuatilie vizuri. Alafu baadaye dili na hii hapa hadi kwenye sufuri hapa. Okay. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ukapata kazi iliyo nzuri. Kwa hiyo unaweza, zipo preset nyingi, unaweza chagua hiyo Pop Master na unaweza chagua hii hapa pia na yenyewe waga ni nzuri. Ukishachagua hii hapa, hakikisha hii compress unaiweka hadi mwisho. Alafu nasikiliza mziki wako. Kwa hiyo unapotumia hii Slate Digital unahakikisha kwenye beat yako haikolomi ama beat yako haikui inapita vile viwango vya usikivu. Okay, ngoja tu export hii beat tuone kama ina ujazo. Okay, ukisha ilenda ukamaliza kwenye hii programu ya FL Studio, basi unaweza ukatamani kupima muziki wako kwenye Cubase kama umejaa. Kwa utafungua Cubase yako, kisha fungua Cubase yako, utaiandaa vizuri, alafu utachukua ile biti ambayo umetengeneza, alafu utairusha kwenye Cubase yako uone kama muziki uliofanya una ujazo. Na ukisha kuta una ujazo, basi unaiachia biti yako mahali hapo. Nafikiri hii ndio master ambayo nimeweza kumaster. Kwa ufupi, hiyo ni mastering ya speed tu ambayo unaweza ukaifanya na ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo master yangu ita sound namna hii. Sorry kidogo. Okay, ilikuwa ni matatizo kidogo ya ufundi, kwa hiyo tutasikiza beat yetu. Nafikiri mpaka hapo umesikia beat imekuwa na ujazo. Mi niombe tu kitu kimoja kwamba kama umependa hii video, basi naomba tafadhali subscribe, subscribe, subscribe na Mungu atakubariki. Kwa hiyo kitu kingine nitakuwa ninawaandalia masomo, lakini ninaomba komenti zako kama unapenda somo.